Kwa majina naitwa Polycarp Mandu, mimi ndio chairman wa chama cha Wiper Changamwe branch. Tunashukuru sana kuungana na vijana wa Changamwe kuja kuwasaidia katika hii tournament yao. Ni tournament ambayo wamekuwa wameipanga kwa muda mrefu, na sisi kama chama tunapenda kukuza vipawa vya vijana, na ndio maana tumetoka kwa wingi, mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha Wiper hapa Changamwe, wapo wenzangu kutoka eneo bunge la Mvita, na pia tumekuwa na mkubwa wetu amekuja kutushika mkono kwa sababu tournament yenyewe iko Changamwe. Tunashukuru kwa sababu mambo haya ni mambo ambayo yanafanya wanatoa vijana kwa mambo ambayo sio mazuri, uhalifu unapungua kwa sababu wakati kuna function kama hizi, we also mentor youth, we also help youth, we also advise youth, na yamekuwa ni mashindano mazuri. Lile ambalo tunataka tuwafanyie vijana hawa, tutawashika mkono kimaadili, tutawashika mkono kifinance, ndio maana ndio at least tuwe tumekuza vipaji vya vijana wetu. Niko naye coordinator wangu ambaye ni mkubwa wangu ambaye pia nilimwalika haje kutusaidia kushika mkono vijana, na nitamkaribisha aseme neno. Asante.
Asante sana. Kwa majina naitwa Millicent Odhiambo, ni coordinator wa Mombasa Wiper na nimealikwa kwa ajili ya mchuano wa volleyball hapa leo ambaye imenifurahisha sana, kwanza kwa sababu volleyball ndiye ilikuwa mchezo wangu wakati nilipokuwa nikiwa katika masomo. Leo hii kama Wiper, party leader wetu ana mwongozo maalum kwa ajili ya michezo, na michezo hii ya leo kwanza imenisikitisha sana. It's a good thing, lakini environment si sawa. Ukiangalia vile wanachapa na vumbi wakipumua hewa, ni rahisi sana hawa kupata ugonjwa, na ni kwa sababu serikali kuu haijaangazia jinsi ya kudevelop sports facilities at the grassroots level. Tunafikiria tu ni Kasarani, tunafikiria tu sijui ni wapi, lakini kwa sababu watu hutoka na chini, ni muhimu sports facilities zipatikane katika the lowest level ya hii nchi. So party leader wangu, kitu cha kwanza ambaye anahakikisha atafanya ni stadiums and sports facilities kuanzia ward levels, constituencies zikiendelea zitaboreshwa, so that hata watu wanapocheza wanacheza katika maeneo ambaye haitawadhuru katika maisha yao. Mara nyingine pia tunaona michezo ni mambo tu ya ku pass time na kuja hapa na kuchukua kikombe, lakini party leader wangu alituonyesha sports agenda yake na amesema itakuwa ni sports for education, kumaanisha kama wewe ni mtoto kijana na uko katika sports utaweza kupata nafasi ya kupewa scholarships. So kadiri ya unafanya sports, lakini pia masomo utapata nafasi ya kuendelea nayo. Sports for jobs, utaweza kupata nafasi za kazi kupitia sports. So sports ni njia moja ambayo inaweza ikaleta mambo mengi katika maisha ya mtu binafsi, na zaidi ya pia itatumika. My party leader, unajua ni mtu ambaye analeta uwiano, alileta uwiano Sudan, ameleta uwiano katika nchi nyingi. So amesema yeye sports itakuwa ni njia moja ya kuleta uwiano kati ya makabila zote za nchi, ili nchi yetu ibaki tukiwa ni watu pamoja. So sports to us is a very special thing, na funds maalum zitaweza kuwekwa wakfu kwa ajili ya sports, sio za juu peke yake, lakini right up to the grassroots, na tutahakikisha tuko na bodi ambaye ina oversee ya kwamba hizi funds zinafanya kazi ambazo zinahitajika kufanyika. So developing sports is an agenda ya party leader wetu, na ndio tunasema leo hii akiwa kiongozi wa hii nchi, anybody ambaye anafanya sports ana uhakika ya kwamba hiyo sports itamletea manufaa hapo mbele katika maisha yake. Na zaidi ya hiyo, unaona tuko na walemavu. Walemavu katika nchi hii hawajaweza kupewa nafasi maalum ya kufanya sports because sports facilities ya walemavu hazijajengwa mpaka mashinani. So my party leader atahakikisha the sports facilities pia wale walemavu pia watapata nafasi na facilities conducive hata wao waweze kufanya sports maalum. So tutakuwa na inclusivity, walemavu, wanawake Wote wapate nafasi ya kujiunga na sports katika level zao. So sports is a key agenda in the Wiper Party, na tunapopata nchi tutahakikisha kila mtu amefaidika kupitia sports. Asante sana.
Tuseme kama wewe ndio party coordinator wa Wiper na hapa Mombasa, na tumeona wengi walikuwa wana before tu labda RAILA kuweza kujiunga kirasmi kwa UDA, labda watu walikuwa wanasema kuwa wanaomba ajiunge na Wiper labda, na sasa amejiunga na UDA. Kama nyinyi wana Wiper hapa Mombasa, labda mmejipanga kivipi? 2027?
Sisi sioni mahali tulikuwa tunasema ajiunge na Wiper because as RAILA alikuwa mmoja ya Azimio. ODM na Wiper walikuwa katika coalition ya Azimio. So sensibly tulikuwa tunaona hata ingawaje ameenda AU hakupata, angerudi kwa nyumba yake ambaye walijenga pamoja, lakini hivyo ametoroka boma, ye mwenyewe ametoroka boma na ameenda kwa boma ya wengine. Tunamtakia mema. Sisi tulianza kujitayarisha bila yeye kwa sababu tuna uhakika na yule ambaye tunasimamisha kama president wa nchi, na ninawahakikishia Kenya nzima the product ambayo tunawaletea in the name of Kalonzo Musyoka is a proven and tested product. Sio product ambayo tunawapatia tukiwa na taswishi naye. Hata we mwenyewe unaweza ukaingia na ukaprove ya kwamba he is proven and tested. Why? Ashawahi endesha nchi. Yeye ndiye alikuwa deputy president wa Kibaki, na wakati huo ndio pikipiki zilitolewa ushuru, watu wa chini wakapata jinsi ambavyo wanaweza kuweka pesa mfukoni. Wakati huo ndio free education ikapatikana. So hiyo hiyo uwezo aliyokuwa nayo, akili aliyokuwa nayo is what anataka kuendeleza. So kujipanga kwetu hailengi RAILA jamani. We have nothing to do with what RAILA does. Sisi ni nyumba kamili, tuko na kiongozi wetu, tunapanga vitu vyetu kama sisi, hatulengi RAILA aende aruke juu afanye nini arudi, tuko pale pale tunaendeleza, na ndio unaona leo hii tuko hapa kama Wiper kuuza chama cha Wiper, kuambia watu wa Changamwe Wiper ipo, iko alive na inachukua serikali. Tunapanga mambo yetu tukiwa tunajua tuna kinara anayeitwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Ikiwa pale mbele atabadilisha nia, akirudi itabidi akuje azungumuze na kinara wetu, na labda yeye ndiye atakuwa deputy president, sijui, in case he decides to come back because the space will have been filled. Yes, it will be too late. We are walking the journey.
Endelea kwa majina.
Majina yangu naitwa Michael Kituku, mimi ni Secretary General wa Mvita. Tumekuja Changamwe kwa mwaliko wa mwenyekiti wa Changamwe branch. Sisi kama marafiki na kama viongozi wa chama tunafanya kazi pamoja. Tumekuja huku kubenchmark kwa sababu sisi kama branch pia tuko na issues, tuko na activities kama hizi, tuko na nyingi ambazo tutakuwa tukifanya. Moja kama hizi inaleta vijana pamoja, na pili ni kwamba when the youth are not idle, wanaweza kuingia kwa mambo mingi, wanaweza kuingia kwa mambo yanaweza kuwaletea matatizo kama vile madrugs, wanaweza pia kuingia kwa mambo ya kuweza kunywa pombe, kisha wanapata wanaambukizwa magonjwa. But when they are engaged doing something, unakuta hiyo mambo hayawezi kufanyika. Tu ni kwamba sisi kama Wiper, vile wenzangu wamesema, ni chama ambayo sisi tuko thabiti na tunataka kuleta mabadiliko makubwa ndani ya Mombasa. Chama imekuwa lakini imekuwa kwa vitabu, but this time around sisi tunataka kubadilisha, tuwe na mwamko mpya. Chama itakuwa tofauti na vile imekuwa huko nyuma, kwa sababu the structures have been there, lakini kumekuwa hakuna, kama hakuna Wiper. But sasa hii Wiper inasikika, na ndio maana umeona tuko huku, mnaona tuko branded. Wakati ule wa nyuma ulikuwa huwezi kuona t-shirts kama hizi, unaweza kujiuliza kwani hii tofauti imeletwa na nini? Imeletwa na uongozi mpya, uongozi ambao uko na chairman Mando, uongozi ambao umeletwa na coordinator Millicent, ndio unaleta tofauti ambayo zimeweza kuonekana. Kwa hivyo tunaomba tushikiane zote, na sisi hatuna maadui. Tunataka wakati tunafanya registration, watu wote tumewakaribisha ndani ya chama chetu cha Wiper. Wale ambao walikuwa wamechoka saa hii wajue kwamba chama kiko thabiti, warudi tujenge chama pamoja. Watu wa UDA wale ambao pia wanataka kujoin tunawakaribisha, watu wa ODM tunawakaribisha, tufanye kazi pamoja. Ile kitu ambayo hatutataka ni wale watu ambao wanasumbua chama. Kuna watu ambao wamekuwa wakijumbisha chama kwa muda mrefu, Lakini sasa tunataka kuambia kwamba chama sasa kiko na wenyewe na iko thabiti, na tunakubali mtu yote ambaye atakuwa anaweza kusumbua chama ama kuyumbisha hii chama vile inaendelea kwa hivi sasa. Mimi kitu ambaye naweza kusema kama sisi watu wa Mvita, unajua Mvita is a cosmopolitan environment, na ikiwa cosmopolitan ni kwamba makabila yote yako pale, na ukiangalia katika Mombasa layout yake, ukiangalia Mvita ni kama kampuni zote ziko pale, yani zile ambazo zinaleta uchumi wa Mombasa ziko pale. It is a very important environment ama important constituency kwa uchumi wa Mombasa. Tunaweza kumwambia party leader kwamba wakati anakuja hapa ahakikishe kwamba pia ametembea Mvita, ameweza kutangamana na watu Mvita. Usisahau kwamba Mvita ile imekuwa na kiongozi kwa muda mrefu, Sharif Nasir ambaye ni babake Abdulswamad, ameweza kukaa pale kwa miaka mingi. Kwa hivyo ile utengamano ambao uliachwa bado uko vile vile. Ndio unakuta sisi kama Wiper saa ingine tunakuwa na changamoto ile kuweza kuingia ndani kwa sababu ile structures bado ziko vile vile. But sisi tunafanya kazi kuhakikisha kwamba Wiper imeweza kumiliki, kushikamana na kuweza kumiliki Mvita. Hata zile vita ambazo ziko pale, this time around tutataka kupromise kwamba tutaleta viti za Wiper ndani ya Mvita.
Wiper is taking over.
Yes.
So you conclude like that.
Yes, Wiper is taking over, yes. Yes.
Mwingine.
Kwa majina mimi naitwa Patrick Misaki, Secretary katibu mkuu wa chama cha Wiper Changamwe Constituency, na nimefurahi sana kwa kuwa leo tumekuja kwa tournament, nikifikiria kwamba ni hapa hapa ambapo kuna bunge la mwananchi na ni hapa hapa wewe nilikuona kwa media ukiinterview our former chairman akisema ndiye the elected chairman, lakini sisi tunasema uongozi wa chama ulibadilika kulingana na katiba ya chama, na tuko na chairman mpya ambaye ni Polycarp Mandu na kamati kuu, na ndio naona saa hii kuna mtazamo mpya Changamwe nini branch na Changamwe constituency yetu kuna mtazamo mpya, mambo yanaenda vizuri kwa chama cha Wiper. Wale walikuwa wanatuita matapeli, lakini wao ndio walikuwa na matapeli, kwa sababu tuliwatoa kulingana na katiba ya chama na vile tulifanya na watu wote wa Changamwe. Kwa hivyo sisi kile tunaweza sema ni waje kwa chama tushirikiane, na mtu akae kama ordinary member aone chama vile kinaenda. Kutoka tuchukue uongozi wa chama, chama kimebadilika na mtazamo wa chama cha Wiper umebadilika Changamwe. Changamwe Wiper is taking over, na tutawahakikishia kwamba this time round 2027 ikifika, chama cha Wiper ndio kitanyakua viti zote za Changamwe. Asante sana.